Jeshi la polisi nchini Argentina kwa kushirikiana na mamlaka nchini humo zimekamata kiasi cha tani 1.6 cha madawa ya kulevya aina ya cocaine. Tukio hilo limetokea Ijumaa ya Agosti 26, 2022, ambapo inaelezwa kuwa watu 12 wanashikiliwa na polisi na walikuwa wakisafirisha mzigo huo kuelekea Dubai, Falme za Kiarabu. Shehena hiyo imekamatwa katika mji wa bandari wa Rosario uliopo kilomita 310 kutoka mji mkuu wa Buenos Aires, ambapo mkuu wa kitengo cha kudhibiti dawa hatari wa jeshi la polisi nchini humo, Mariano Giuffra, amesema madawa hayo yanakadiriwa kuwa na thamani ya dola milioni 60. Giuffra ameeleza kuwa miongoni mwa waliokamatwa wapo wafanyabiashara maarufu wa dawa za kulevya waliokuwa wakisakwa na jeshi la polisi nchini humo na kueleza kuwa wote ni raia wa Argentina. Amezidi kueleza kuwa madawa hayo yalikuwa yamefungashwa kwenye mifuko maalum ambayo hutumika kufungashia mahindi na yalikuwa katika bandari ya Rosario yakisubiri kupandishwa kwenye meli iliyokuwa inaelekea Dubai. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
¿Me dejás, Carlito? ¿Me dejás? No da fuerza al pedo, Carlito. Carlito, si la abrimos bien toda ya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.